Kuwa single mother sio jambo la kujivunia.
Yeah.
Sio jambo la kujivunia. Unajua unataja mfano huo wa zamani. Zamani yani akitokeza ni mama, kwa sababu namba zilikuwa chache, maadili yalikuwa yamezingatiwa, watoto wanazaliwa kwenye ndoa. Ndio maana watu wakioana, watu wanawatakia baraka ni watoto. Unanielewa?
Baraka
Siku hizi wanatangulia sana watoto, ndoa ni majaliwa.
Hamtaki kuoa sasa.
Kwa hiyo sasa tatizo linalokuja, huyu mtoto anaenda kulelewa na mzazi mmoja. Iko hivi, tunasema hivi, mwanamke wa kwanza wa mtoto wa kiume ni mama yake. Ndio mtu wa kwanza anayeanza kumuona wakati yeye anazaliwa. The same kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume anapozaliwa, anachokiona kwenye dunia yake ni mama yake. Na mama ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo akikua, ukimwambia kwamba yeye ndo anatakiwa alipe ada, anasema hau. Nyumbani amekuwa anayelipa ni mama.
Bora.
Chakula anayeleta ni mama. Akiugua anayemhudumia ni mama. Kwa hiyo again, ikitokea yani unajua kuna namna ni kama imehalalishwa kwenye mfumo ambao sio rasmi kwamba siku hizi unaweza ukazaa tu mtoto na watu na maisha yakaendelea.
Na maisha yakaendelea na jamii ikakuangalia tu kama kawaida, kama hakuna kilichokosewa.
With time, manake tunaenda kutengeneza hili kundi kubwa sana la watu ambao anazaa mtoto mmoja mmoja na malezi ni ya upande mmoja. Kuna kitu kinamisi hata kama una nguvu za kiuchumi. Huyu mtoto haoni majukumu ya baba kutokea kwenye ngazi ya familia.